Hapa natengeneza sato hawa. Sato hao. Kumbuka ziwa Victoria kule Mwanza. Wakati ule niko mdogo ni kinda kule maeneo ya Sengerema kule Itabagumba, Buchosa. Lakini baadaye pale Mwanza mjini, unajua kule Buchosa nilikuwa naenda kuvua mwenyewe na ndoano na wavua hawa sato hawa. Sasa hapa tunawatengeneza, hapa ni Marekani. Na baki nyumbani uwe salama, tunaendelea. Usije ukafikiri kwamba wanaume hatuwajibiki. Alafu wale ndugu zangu wale, sije mkasema oh Madu limbwata nini. Tunapiga kazi. Tunapika, tunapika, tunasonga ugali. Maisha yanasonga hapa. Baadaye nitakuonyesha sasa nikishakaanga hawa nawatengeneza. Unaona nawatengeneza hapa, alafu baadaye nitaweka vikolombwezo hapa, alafu baadaye utaona sasa nikishakaanga mambo yatakuwaje. Tunapiga na ugali. Ugali, nazungumzia ugali. Huku Marekani ugali, ugali wa Mwanza.
Tena ugali wa Mwanza huo,
Wa Simiyu kule pia. Fanya mchezo ni ugali kabisa, sio sembe. Ugali wa maana. Una mchanganyiko wa nafaka kama 6 hivi zilizoenda shule.
ugali wa afya.
Haya, baada ya kuwaosha sasa tunaweka viungo au ambavyo vitafanya madikodiko, kuleta ile ladha yani mashamsham mdomoni. Lakini kumbuka tukimaliza hapa tunakaanga. Kumaliza hapa na kaanga. Kwa hiyo utaona nitakaanga, alafu baadaye utaona kitu.
Hapa tumeweka lemon pepper, alafu tumeweka na ginger ambayo ni tangawizi, alafu tumeweka
Lemon pepper. Right. Tangawizi ambayo inaungaunga.
yani imesagwa ya nani, alafu tunaweka cayenne pepper, pilipili kidogo.
Imesagwa. Pilipili kidogo na chumvi kidogo. Na chumvi.
Chumvi of course lazima, kwa sababu chumvi ndio inaleta taste.
Naona ndio maana wamebadilika rangi hivi.
Wataanza kubadilika. Alafu pia kuna hii ni wanaita nani, fish
Fishi. Fishi si samaki.
yeah. No, hii ni fish nani ya yani fish masala.
Fish masala. Hii ni masala kwa ajili ya samaki.
Hii ni unawekea kwenye samaki hivi, alafu
Sasa utaona kitu itakapotoka baada ya hapa sasa.
unawakaanga, wanakuja wanakuwa more safi.
Endelea. Baada ya hapa tutakuonyesha pia video hiyo.
Samaki watakavyotoka, chumvi kidogo, limao kidogo.
Sasa sio unafika nyumbani alafu wewe unakaa tu kwenye TV unasoma gazeti.
Umeona, lazima ushike mkono mkeo.
Unasubiri kuitwa kula. Lazima ushirikiane bana, eh? Mambo yanakuwa mazuri. Sasa siku ukibaki peke yako utafanyaje sasa? Uko peke yako au mwenzio anaumwa, sasa utafanyaje? Na chakula inabidi kitengenezwe. Wale Wasukuma wale najua tu kule kanda maalum hamnielewi, lakini ndio hivyo. Hapa bana na samaki wangu na sato wangu hao na wakaanga kama unavyotazama, mambo yanakuwa uzuri baada ya kuwa nimewachanganya kwenye viungo vile. Vile viungo ni viungo ambavyo vinasaidia pia kutibu, yani vina tiba. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na vile viungo. Sasa utaona baadaye baada ya kuwa nimesha wakaanga hapa. Yummy, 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 bingo! Tayari samaki sato ameshakamilika hapa. Nachosubiria hapa ni kuliwa tu. Yummy, yummy. Bingo. Hapa mambo tayari, hapa mambo tayari. Samaki ndo hawa, umeona sasa hapo. Alafu ndo ugali. Ugali wa ukweli wa Kisukuma huu.
Huku huku ughaibuni unapatikana. Yummy, yummy, yummy. Karibu kama jasho la mtu laliwa.
Yummy fish.